Yalikuwepo kama ambavyo tulikuwa tumeanza na swali la sadaka
And about money.
na kuhusiana na habari ya fedha.
Okay, so God cleans our hearts.
Kwa hiyo Mungu anasafisha mioyo yetu.
How does He do that?
Anafanyeje sasa?
Does it just happen automatically?
Je, inafanyika tu, inatokea tu automatic,
Or do we have to exercise faith?
au kuna kitu ambacho tunatakiwa tuanze kufanya kwa habari ya imani?
Let's go to Acts chapter 15 and verse 9.
Hebu tuende Matendo ya Mitume 15 mstari wa 9.
Acts chapter 15, verse 9.
Matendo ya Mitume 15, Acts 15 verse 9.
Verse 9.
Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
So it says he made no distinction between them and us.
Anasema hakuweka tofauti kati yao na sisi,
Said not between the Jews and the Gentiles.
sio kuhusiana na habari ya Wayahudi na wa mataifa.
Same method.
Sawa sawa kwa imani.
By faith. He cleansed their hearts by
Kwa hiyo anasafisha mioyo yetu kwa imani.
faith.
Imani.
He forgives us our sins
Anasamehe dhambi zetu,
and he cleanses our hearts.
alafu anasafisha mioyo yetu.
Amen.
Amina.
And this is the message in the book of Acts.
Na huu ndio ujumbe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
If we could go to
Nini? Matendo ya Mitume 15:9.
Acts chapter 13, verse 49.
13:49 Matendo.
So we see that the heart is cleansed by faith. And here in Acts chapter 13, verse 39.
The scripture says, maandiko yanasema, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
Amen. So the scripture declares that everyone who believes
Kwa hiyo maandiko yanakiri hapo kwa kila yule aaminie
is freed from all things
kwamba amewekwa huru katika vitu vyote
he could not be freed from by the law of Moses.
ambavyo hakuweza kuwekwa huru navyo katika sheria ya Musa.
Because the law can't make us free.
Kwa sababu sheria haitufanyi sisi kuwa huru.
Only Jesus can make us free.
Ni Yesu peke yake anaweza kutufanya sisi kuwa huru.
It's through the law that we become slaves of sin.
Na kwa kupitia sheria sisi tulifanyika kuwa watumwa wa dhambi.
The law lets us measure things.
Kwa sababu tayari dhambi ilipokuja ikaanza kutufanya sisi kuanza kuvipima vitu.
The law shows us how good or how bad we are.
Sheria ilikuja kutuonyesha uzuri wetu na ubaya wetu.
The law shows us how much we can do.
Na sheria ilifanya kutuonyesha sisi ni kwa namna gani tunaweza kufanya.
And it also shows us how much we need to have done for us.
Na ilituonyesha ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika kwa ajili yetu.
So the law is just a diagnostic tool.
Kwa hiyo I'm finding Kiswahili.
It's just something that shows the problem.
Kwa hiyo kiufupi sheria ni kitu ambacho kilikuja kufunua ama kuonyesha ama kuwekwa wazi kitu.
So the law reveals the problem,
Kwa hiyo yenyewe ilikuwa inafunua tatizo, lakini ilikuwa haiwezi kutatua tatizo.
but it can't solve the problem. It's like a mirror.
Ni kama kioo,
It shows you your face is dirty,
inakuonyesha uso wako ni mchafu,
but the mirror can't wash your face.
lakini kioo hakiwezi kukusafisha.
That you have to do with something else.
Hicho inatakiwa kufanya na kitu kingine tena.
The law shows us how sinful man is,
Kwa hiyo sheria ilikuwa inaonyesha mtu wa dhambi alivyo,
and the gospel shows us how righteous man has become through Jesus Christ.
na Injili inatuambia mtu namna anafanyika kuwa haki kupitia Yesu Kristo.
The law shows us the failure of man,
Na sheria inaonyesha kushindwa kwa mwanadamu ama anguko la mwanadamu ama kushindwa kufanya vyema.
and the gospel shows us the success of God through Jesus Christ.
Lakini maandiko yanasema kwenye Agano Jipya kwa habari ya kufanikiwa kwa Mungu kupitia Yesu Kristo ama ushindi wa Mungu kupitia Yesu Kristo,
They have two different revelations.
kwamba tayari kuna ufunuo mbili tofauti hapa.
Amen?
Jamani, amina.
One can change us,
Mmoja inaweza kutubadilisha
the other one can just show us.
na nyingine inaweza kutuonyesha tu.
There is no change in the law.
Haiwezi, hakuna badiliko lolote kwenye sheria,
Our hearts are cleansed through faith.
kwa sababu imani zetu zinasafishwa ama mioyo yetu inasafishwa kupitia imani.
The moment you believe,
Kwa hiyo ule wakati tu ambapo unaamini, wakati huo huo unakuwa umetakasika ama umesafishwa.
that moment you are clean. And you're cleaner than you could ever be by your works.
Kwa hiyo na unasafishwa kwa namna ambavyo usingeweza kuwa.
Amen? All right. Now I'm going to share with you some steps to live a holy life.
Kwa nitakuonyesha hatua za kuendelea kuishi katika maisha matakatifu.
The holy life on the outside is not instantaneous.
Kwa hiyo maisha matakatifu ndani ya mtu sio kitu ambacho kinatokeza tu hafla.
It takes time.
Inachukua muda.
We don't start at the same place.
Kwa hiyo hatuanzii sehemu ile ile.
Some of you came from good families
Kwa hiyo wengi miongoni mwenu mmetoka katika familia bora nzuri,
where your parents taught you how to be good.
na wazazi wenu wamewaambia kwa habari ya kuwa mwema, namna ya kuwa mwema.
You were not mistreated.
Haukuwa umeongozwa vibaya,
You were aware that your parents loved you,
na ulikuwa makini kwamba wazazi wanakupenda, kwamba ulikuwa umepokea upendo kutoka kwa wazazi,
and your life was relatively together before you came to Jesus.
na maisha yako wewe yalikuwa sawa sawa kabla ya kuja kwako kwa Yesu.
You can't have a big change because your life is already showing good, good things.
Kwa hiyo huyu mtu wa namna hii, ama wewe huwezi kuhitaji mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tayari maisha yako mwanzo msingi wake umeshakuwa wa namna hiyo.
Some people come from a terrible life.
Lakini watu wengine wanatoka katika maisha mabaya.
They were mistreated by their parents.
Walikuwa wameharibiwa na wazazi,
They were sexually assaulted.
walikuwa wamefanyiwa vitendo ama unyanyasaji wa kijinsia
They've had terrible things done to them.
na mambo mengine mabaya ambayo yalikuwa yamefanywa juu yao, walikuwa wamefungwa.
They've been locked up and mistreated.
Kwa hiyo walikuwa wamefanyiwa hivyo vitu ambavyo sio vyema.
Those people have much further to grow.
Hawa watu wanahitaji jitihada nyingine ya kukua.
If you don't know where they start,
Kwa hiyo kama hujajua walipoanzia,
and you see that person that just got saved,
alafu namuona yule mtu ameokoka,
and they were a really big mess when they got saved,
alafu akawa anafanya makosa baada ya kuwa ameokoka,
even after they've grown a little bit,
hata kama wamekuwa kidogo
and they've seen great improvement,
na unaanza kuona matokeo makubwa,
they still look less Christian than the one who comes from a better home.
bado wanakuwa wanaonekana ni Wakristo wachanga kidogo kuliko yule mwingine ambaye alikuwa amekulia katika tamaduni ama mazingira ambayo yalikuwa bora zaidi.
And people may look at them and say, well, they don't have any fruit.
Na watu watamwangalia huyu mtu, atasema huyu mbona haonekani kama ana matunda yoyote?
But in fact, they've grown far more than the person who came from a good home.
Lakini kiukweli kumbe amekuwa zaidi, sehemu kubwa zaidi kuliko yule ambaye ametokea katika mazingira ambayo yalikuwa anampa ruhusa yeye kuonekana ni bora.
Sometimes people look at them and say, you didn't grow at all.
Na wengine wanaweza wakamwangalia afu watu wanasema kwamba wewe hata huonekani kukua.
But they don't know the starting place.
Lakini hawajui kwamba huyu mtu alianzia wapi imani yake.
They don't know how bad it was at the beginning.
Hajajua kwamba huyu mtu alikuwa mbaya kiasi gani hapo mwanzo.
And so they make an error in judgment.
Kwa hiyo wao wanaanza kuleta hukumu na kutafuta makosa.
They judge by what they can see,
Kwa hiyo wanaanza kuhukumu kwa kitu ambacho wanakiona, lakini hawawezi kuona kila kitu,
but they can't see everything. That person has grown a lot.
kwamba huyo mtu amekuwa sana.
Amen? So we can never make a decision about where a person is spiritually.
Kwa hiyo hatuwezi tukafanya maamuzi kwa namna ambavyo mtu yupo kiroho.
We can't make a decision about that.
Huwezi kutoa maamuzi.
Are we to be patient with our disciples?
Ni lazima, je, sisi ni wavumilivu kwa wanafunzi wetu,
Are we to be kind?
au kuwa watu wema,
Or are we to be angry at them?
ama kuwakasirikia, ama kuwa watu wenye hasira kwao, Kuwanyoshea vidole tu,
Scolding them? Punishing them by using strong language?
Kutumia maneno magumu, kuwaadhibu kwa kutumia maneno magumu?
No.
Hapana, hiyo sio ndivyo ambavyo Mungu anafanya.
This is not how God works. Romans chapter 2 verse 4 tells us how God works.
Warumi sura ya 2 mstari wa 4.
Go ahead and read for us.
Verse Romans chapter 4, chapter 2 verse 4.
Chapter 2 verse 4. Verse 4.
Warumi 2:4, Warumi 2:4. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Is it the anger of God that leads man to repentance?
Je, ni hasira ya Mungu inayomuongoza mtu katika toba,
Or is it the kindness of God?
ama ni wema wa Mungu?
If you preach God is angry at your sin
Je, kama ukihubiri kwamba Mungu ana hasira na dhambi zako
and he wants to punish you in hell,
na anataka kukuadhibu wewe motoni,
does that lead them to repentance?
je, hiyo itawaongoza watu kwenda kwenye toba?
No, it's God's kindness.
Lakini hapa inasema kwamba ni wema wa Mungu, kwamba Mungu ni mwema kwako, hataki wewe upotee.
God is kind to you. He doesn't want you to be lost.
He doesn't want you to go the way of all the earth.
Mungu hataki wewe uende vile ambavyo dunia inataka uende.
He wants you to come home to him because he loves you.
Anataka urudi nyumbani kwake kwa sababu anakupenda.
You're important to him.
Wewe ni muhimu sana kwake.
You're valuable to him.
Wewe una thamani kwake.
He paid a great price for you.
Amelipa gharama kubwa kwa ajili yako.
He shows how much he wants you.
Ameonyesha namna ambavyo anakuhitaji.
He was willing to give up his life so that you wouldn't lose yours.
Alikuwa yuko tayari kutoa maisha yake ili asipate kukupoteza.
He said, I'd rather die than see you die.
Akasema ni bora mimi nife lakini sio kukuona wewe unakufa.
I'd rather be condemned than see you be condemned.
Lakini bora mimi nihukumiwe lakini sio wewe uhukumiwe.
Amen?
Jamani, amina.
It's the kindness of God.
Kwa hiyo ni wema wa Mungu.
We're preaching the kindness of God.
Kwa sisi tunahubiri wema wa Mungu.
We're preaching the goodness of God.
Tunazungumza ama tunahubiri kwa habari ya uzuri wa Mungu.
We're not preaching that God is angry at sin all day long.
Hatuzungumzi siku nzima tunahubiri kwamba Mungu ana hasira na dhambi yako.
We're preaching that God is in love with you and he wants you to come home to him.
Kwa hiyo sisi tunahubiri kwa habari Mungu ni mwema na anataka wewe urudi nyumbani.
We're telling them you have been off in a strange land.
Na tunawaambia kwamba nyinyi mmekuwa katika nchi ambayo ni ya mateso.
Your friends have left you,
Kwamba marafiki wamewaacha,
and you're looking at what the pigs are eating and you're wanting to eat what pigs are eating.
unaangalia nguruwe wanachokula na unataka kula chakula cha nguruwe.
And while you're sitting there in a far-off country,
Na ulipokuwa umeenda kwenye nchi ya utumwa,
you say, I'm living here worse than I could be living in my father's house.
sema huku nitaishi vile zaidi kuliko nilipokuwa naishi kule kwa baba yangu.
Let me get back up and go home.
Ngoja nirudi tu kwa baba yangu.
And I'll say to my father when I see him, Father, I have sinned against heaven and against you.
Na nitamwambia baba yangu nitakaporudi, Baba, nimefanya dhambi mbele za Mungu na mbele zako,
I'm not worthy to be called your son.
kwamba mimi sistahili tena kuitwa mtoto wako.
Make me as your hired servant.
Hebu nifanye mimi niwe kama mmoja wa mtumwa wako.
Why did the son go home?
Kwa nini huyu mtoto alirudi nyumbani?
Because God was going to punish him?
Je, ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumwadhibu?
Because he knew that he was going to go to hell if he stayed far away?
Je, alijua kwamba atahitaji kwenda motoni kwa sababu alikaa mbali na baba yake?
Then he said, no, even my father's servants live better than I do.
Lakini mtoto alifikiria nafsini mwake akasema, hata watumishi wa baba wanaishi vizuri zaidi kuliko mimi ninavyoishi.
He remembered the kindness of God in a far land.
Alikumbuka wema wa Mungu na kuufuata.
He said, I'm going to go home.
Akasema nitarudi nyumbani.
While he was still a far way off, you could just see him.
Hata pale alipokuwa mbali zaidi, lakini bado alipokuwa mbali baba yake akamuona.
You couldn't tell who he was,
Na hakutaka kusema yule alikuwa ni nani.
but his father knew who he was.
Lakini yeye baba yake alijua.
His father didn't just stand there waiting for him to come,
Na baba hakusimama na kuangalia na kusubiri yeye aje,
so he could say to him, where have you been?
na akaanza kumuuliza umetokea wapi, ulikuwa wapi?
He ran towards him.
Maandiko yanasema akamkimbilia.
This is not normal behavior.
Kwa hiyo sio tabia ya kawaida.
Amen?
Jamani, amina.
Even in our culture, it's not normal for fathers to run towards their sons that have been disobedient.
Hata katika utamaduni wetu, katika tamaduni zetu pia sio utamaduni mzuri wa baba kumkimbilia mtoto kwenda kumuoa.
But Jesus says the father ran towards him
Lakini Yesu anasema kwamba baba alikimbia kwenda kumuoa yule mtoto pale mtoto alipokuwa mbali.
while he was still far away. And what does the son say?
Lakini mtoto akasemaje?
He says, Father, I'm not worthy to be called your son.
Akasema, baba, mimi sistahili kuitwa mwanao.
Make me as your hired slave.
Hebu nifanye hata kuwa mmoja wa mtumishi wako.
What does the father say?
Lakini baba anasemaje?
He said, yes, you've been a bad boy.
Anasema kweli ulikuwa ni mtoto mbaya, umefanya mambo mabaya.
You've done wrong. Go work in the fields for 6 months.
Nenda miezi 6 ukafanye kazi shambani.
And then maybe, if you show that you are serious,
Alafu pengine kama ukionyesha kwamba ni kweli wewe uko makini na hilo,
if you prove to me that you are for real,
kama ukinionyesha kwamba kweli una uhakika kwamba unataka kufanya hicho kitu ama kutubu,
then I might let you back in.
alafu pengine naweza nikakuruhusu wewe kurudi.
You've embarrassed the family.
Usije ukaharibu familia,
You have let us all down.
eh? Na si wote umetuangusha.
You have been a bad boy.
Wewe umekuwa mtu mbaya.
You deserve nothing.
Wewe hauna unachostahili hapa.
You already got everything when you left.
Wewe ulishapata ulichokuwa unataka, alafu ukaondoka.
There's nothing left for you.
Kwa hiyo hakuna chochote kilichobaki humu.
Our hearts and our pockets are empty.
Kwa hiyo mioyo yetu na mifuko yetu yote iko tupu.
Huh? Does he say that?
Je, alisema hivyo baba?
Had he done all of those things?
Alifanya hivyo vyote?
Yeah, he'd done those things. He took the inheritance.
Alichukua mtoto kweli, alichukua vitu vyote, alichukua urithi wake.
He already took everything when he left.
Alipoondoka alichukua urithi wake, alichukua kila kitu.
Now it's all gone. And when he says, I'm not worthy to be called your son,
Na mtoto alipokuwa anasema mimi sistahili hata kuwa mwanao,
the father doesn't say, you're right.
Na baba akusema ndiyo, uko sahihi, kwamba wewe haustahili, wewe ni kijana mbaya sana.
You are not worthy. You're a bad boy. What does he say?
Alisemaje?
He doesn't even acknowledge what he says.
Hata hakujibu kile kitu ambacho mtoto wake alisema.
He doesn't. He said, quick,
Alipofika pale hakujibu hata kile ambacho mtoto alikuwa anasema kwa haraka.
bring the best robe.
Akasema hebu leteni lile vazi zuri.
He already left with the best robe.
Kwa maana yake alishaondoka na vazi alipokuwa anatoka.
This is the best robe that he doesn't deserve.
Kwa hiyo hii ni vazi jingine zuri ambalo hata hastahili kuvaa kwa sababu alikopo nalo alishaondoka nalo.
He said, quick, bring the best that he doesn't deserve. Put it on him.
Akamwambia hebu leteni vazi zuri alafu mvikeni
Amen? Quickly.
haraka.
Put shoes on his feet.
Weka viatu kwenye miguu yake.
Because he's not a slave.
Kwa sababu sio mtumwa, ni mwanangu.
He's my son. And put a ring on his finger.
Alafu weka pete kwenye kidole chake kubwa,
A big one. One that says he belongs to me.
ambayo hii inamaanisha kwamba ni mali yangu.
And then kill the fatted calf.
Alafu tafuteni mnyama, chinjeni.
And let's have a party.
Alafu tufanye sherehe.
Huh? You know, we sometimes think that when the people come home, there should be a big funeral.
Watu wengine tunafikiri mtu anaporudi nyumbani anatakiwa kuwe msiba mkubwa,
And everybody should be sad.
ili kila mmoja awe ana huzuni, anahuzunika.
But heaven has a party when people come home.
Lakini kiukweli mtu anaporudi nyumbani mbinguni kunakuwa kuna sherehe.
Amen? They start having a party.
Wanaanza kuwa na sherehe.
Now remember, there's two sons in the story.
Lakini kwenye hii hadithi kumbuka kuna watoto wawili.
Jesus said a father had two sons.
Yesu anasema kwamba huyu baba alikuwa na watoto wa kiume wawili.
We've just heard about the young son.
Kwa hapa tulikuwa tunasikia kwa habari ya yule mtoto mdogo
Who is he? He's the one who's received grace.
kwamba ni yule aliyopokea neema.
He's received favor in spite of his failure.
Amepokea kile kitu ambacho alikuwa bado hakustahili kupokea katika ile neema.
He's been welcomed home.
Alikaribishwa nyumbani.
He's been living with the idea of the kindness of God.
Kwa hiyo amekuwa anaishi maisha ya wema wa Mungu, kuona wema wa Mungu maana.
Kindness that he doesn't deserve.
Ule wema ambao yeye alikuwa hastahili kuupata.
Kindness that he has no right to.
Wema ambao alikuwa hana haki ya kuwa nao.
But kindness that is freely given.
Lakini ule wema ambao ulitolewa bure.
But there's the older son.
Lakini kuna kaka yake.
This one is the younger son.
Kwa hiyo huyu ambaye tulikuwa tunamtazama hapa alikuwa ni mdogo mtu.
There's the older son.
Lakini sasa kulikuwa kuna kaka yake.
He's not at the party.
Hakuwepo katika ile sherehe.
He's outside.
Alikuwa nje.
He's got a sad face.
Alikuwa na sura yenye huzuni.
He's just mad.
Alikuwa na hasira.
The father comes out to him.
Halafu baba yake akamwendea.
I want you to see the father left the house for both of the sons
Kwa hiyo unaanza kuona baba aliacha nyumba akawafata kwa watoto wake wote wawili
to meet them and bring them back.
ili kuwachukua na kuwarudisha nyumbani.
He goes out to the older son.
Akaenda kwa mwanae mkubwa.
What does the older son say?
Mwanae mkubwa alisema nini?
I've been serving you for my whole life.
Nimekutumikia wewe katika maisha yangu yote.
I have never done anything wrong.
Sijawahi kufanya kitu kingine chochote kibaya.
You couldn't even give me one little goat
Hukuwahi kunipa mimi hata mbuzi mdogo ili niwe na sherehe na marafiki zangu.
to have a party with my friends. And this son of yours,
Lakini huyu mwanao,
not my brother, this son of yours,
hakusema kama ni mdogo wangu ama kaka yangu, alisema huyu mwanao
he has devoured your wealth with harlots.
ameharibu mali zako na makahaba.
How did he know that he devoured his wealth with harlots?
Alijuaje kama alifanya hayo mambo?
He wasn't there.
Hakuwepo pale
He couldn't see it.
na wala hakuona.
It doesn't say so in the story.
Na kusema kwamba, say it again.
It does not say in the story that Jesus told. It doesn't say that he was spending it on harlots.
Kwa hiyo Yesu kwenye ile hadithi alikuwa anasema, hakusema kwamba huyu kaka yake alikuwepo ile nchi ambayo alikuwepo mdogo wake, kana kwamba aliona mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kule.
It just says he wasted the money.
Lakini maandiko anasema tu kwamba akatumia pesa vibaya.
So he was mad, the older brother.
Kwa hiyo alikuwa na hasira.
Now the older brother is a picture of
Lakini huyu kaka yake mkubwa ni picha ya nani?
a person serving under the law.
Kwamba huyu mtu ambaye anatumikia katika sheria.
The younger brother is the one serving according to grace.
Lakini huyu mdogo wake sasa ni picha ya mtu ambaye anatumika chini ya neema.
The younger son knows that he's just received it as a gift and he doesn't deserve it.
Kwa hiyo huyu mdogo yeye alijua amepokea kama karama, kama zawadi, na alikuwa hastahili.
The older son feels that he's earned everything and got nothing.
Lakini huyu mkubwa alikuwa anafikiri anastahili vyote na hajapata vyote.
The older son actually accuses the father of being unjust.
Na huyu mkubwa kaka mtu alikuwa anamhukumu baba kutokuwa mtu wa haki,
Says, you are not acting justly.
kwamba wewe huhukumu kwa haki, hutoi kwa haki.
You have rewarded sin,
Wewe umetoa thawabu katika dhambi
and you have not rewarded my long life of doing everything right.
na wewe hujanipa thawabu mimi ambaye nimekutumikia katika maisha yangu yote.
It's the law that accuses God of being unjust.
Kwa hiyo sheria ndiyo inayozungumza kwamba Mungu sio mwenye haki.
Because that's what the Jew was going to say to what Jesus was doing for us.
Hicho ndio kitu ambacho Wayahudi walikuwa wanasema kitu ambacho Yesu alifanya kwetu, kwamba Mungu sio mwenye haki.
God's unjust. He treats people with favor that don't deserve it.
Kwa hiyo anawapa watu kwa wema ambao hawastahili,
And he doesn't give any favor to people who do deserve it.
na hawapi watu wema ya neema kile ambacho wanastahili.
He welcomes with open arms the people that are bad,
Kwa hiyo anawakaribisha kwa mikono mikunjufu watu ambao ni wabaya,
and he turns his back on the people who are good.
alafu anageuzia anawapa migongo wale watu ambao ni wema.
Amen? It's just the people who think they're good.
Kwa hiyo wale watu ambao nafikiri ni wema
It's just the people who think they deserve it.
na wale watu ambao wanafikiri kwamba wao wanastahili.
Amen? Do we deserve any of it?
Je, si tunastahili chochote?
We don't earn any of it. But look what the Father says to him.
Lakini angalia baba alisema nini?
He said, my son.
Akamwambia mwanangu.
He doesn't say my enemy.
Hakusema adui yangu.
He doesn't say you're not my son anymore.
Hakusema kwamba kwa maneno hayo wewe sio mwanangu tena.
He said, my son,
Akamwambia mwanangu
we had to rejoice.
kwamba inatakiwa kufurahia, tufurahie.
He doesn't say it was an option. He said we had to rejoice.
Kwa hiyo hakusema ukichagua, alisema tunatakiwa kusherekea.
Because this brother of yours,
Kwa sababu huyu mdogo wako alikuwa amepotea na sasa amepatikana.
he was lost and now he's found. He was dead,
Alikuwa amekufa lakini sasa yu hai.
but now he's alive. Amen?
Amen.
Remember, the gospel is not about making bad people good. It's about making dead people alive.
Kumbuka injili sio kuwafanya watu wabaya kuwa watu wazuri, lakini kuhusiana na kuwafanya watu waliokufa kuwa hai.
Amen? It's about making dead people alive.
Ni kufanya watu waliokufa kuwa hai.
Hallelujah. Is God interested in people who are bad?
Je, Mungu anafurahishwa na watu ambao ni wabaya?
Yes, he is. Is the law focused against people who are bad?
Ni sheria ambayo inaenda kinyume na watu ambao ni wabaya.
Yes, it is.
Ndiyo.
Because it points out the badness of people.
Kwa sababu yenyewe inawaonyesha tu watu wabaya, inafunua ama kuwaonyesha tu watu wabaya.
The law points out how bad people are,
Na yenyewe inatuonyesha ama inaonyesha ubaya wa watu.
but the gospel points out how good God is.
Lakini injili yenyewe inafunua wema wa Mungu.
Amen? Amen. Let's have a look at that statement in the book of 1 Corinthians.
First Corinthians.
Yeah, sorry, 2 Corinthians now.
Wakorinto wa pili
Verse 6.
6 mpaka 8.
But I just want you to read verse 6 first of all.
Kwa hiyo Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8, lakini tunasoma wa 6 kwanza. Maandiko anasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, sisi wa andiko bali wa roho, si wa andiko bali wa roho. Kwa maana andiko huua bali roho huuisha. Narudia tena, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa roho. Kwa maana andiko huua bali roho huuisha.
That's verse 6, huh?
Yes.
Okay. So we are made ministers of the new covenant,
Kwa hiyo sisi tumefanya kuwa wahudumu wa agano jipya,
not of the letter.
sio kwa andiko.
When he says letter there, he means the law.
Kwa alipokuwa anasema andiko alikuwa anamaanisha sheria.
He's not talking about your Bible.
Kwa hiyo hazungumzi kwa habari ya Biblia yako.
He's talking about the letters engraved on stones.
Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya ile barua ambayo iliandikwa katika mawe,
They said, do this and live.
kwamba ufanye hivi na uishi.
Amen? But here we understand that the gospel brings life.
Lakini hapa tunaelewa kwamba tunaanza kuona injili ilileta uzima.
Because what was supposed to result in life produced death.
Kwa hiyo kile ambacho kwa unaona kama inataka kuleta uzima kilizalisha mauti.
The letter kills.
Kwa sababu inasema hapa andiko huua.
Amen?
Jamani, amina.
The letter kills.
Andiko huua.
The spirit
Lakini Roho, kwamba Roho Mtakatifu
the Holy Spirit, working together with the gospel, gives life.
yenyewe inaleta uzima ama inahuisha.
Verse 7, let's read verse 7 now.
Sasa tusome ule mstari wa 7. Anasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Done.
So the ministry of death.
Kwa hiyo sasa huduma ya mauti.
What is the ministry of death?
Huduma ya mauti ni ipi?
It's the preaching of the law.
Kwa hiyo ni mahubiri ya sheria.
Amen? He calls it here the ministry of death.
Kwa hiyo anaiita hapa kwamba ni huduma ya mauti.
In letters engraved on stones.
Na hii iliyokuwa imeandikwa katika mawe.
This is not talking about the Bible.
Kwa hiyo hapa haizungumzii kwa habari ya Biblia hii tuliyokuwa nayo.
It's about the Ten Commandments.
Ilikuwa inazungumza kwa habari ya zile sheria 10.
The law came in to condemn man.
Anasema sheria ilikuja ili kumhukumu mwanadamu.
The gospel has come in to make us righteous.
Lakini sheria, amini, Agano Jipya imekuja ili kutufanya si kuwa watu wenye haki.
The law preached righteousness as a requirement.
Kwa hiyo sheria inazungumza kwa habari ya haki kama hitaji, kama kitu cha kutafuta, kama kitu cha kutaka kuwa.
The gospel preaches righteousness as a gift.
Lakini Injili inazungumza haki. Say it again.
The gospel preaches righteousness as a gift.
Kwa hiyo Injili inazungumza haki kama karama, kama zawadi.
So for the one, it's what you need to have,
Kwa hiyo katika kitu ambacho unahitaji kuwa nacho,
but the other, it's what God gives you freely.
lakini kuna kile kitu ambacho Mungu anakupa bure.
Amen. And let's look here. He continues. He says, read verse 8 through verse 11 right now. Just read it for us.
8 mpaka 11 anasema, je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Nitarudia. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze, sijui na maana gani, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Maana kama ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. So from 8 up to
Just read verse 9 again for us.
okay. Nitasoma mstari wa 9 tena. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, si uze huduma ya haki ina utukufu unaozidi.
So we see there that the law is the ministry of death
Tunaanza kuona kwamba sheria ni huduma ya mauti kwenye ule mstari wa 7.
in verse 7. And in verse 9, it's called the ministry of condemnation.
Alafu mstari wa 9 anasema ni huduma ya dhambi, ya adhabu ama ya hukumu.
The gospel is the ministry of life.
Kwamba Injili ni huduma ya uzima.
And then again in verse 9, it's the ministry of righteousness.
Lakini katika mstari wa 9 anasema ni huduma ya haki.
Amen? So the gospel is the ministry of righteousness.
Kwa hiyo Injili ni huduma ya haki.
It's preaching to people how God takes sinful men
Na inazungumza kwa habari ya Mungu alivyokuwa anamchukua yule mtu wa dhambi
and he makes them perfectly righteous through faith in Jesus Christ.
akamfanya mkamilifu katika haki kupitia Kristo Yesu.
Amen.
Jamani, amina.
So what are we preaching?
Je, tunahubiri nini sasa?
Are we preaching the message of the older brother?
Je, tunahubiri kwa habari ya mtu wa kale, kaka wa kale
I've served you all my life.
ambaye ni umetumikia kwa maisha yako yote, kwamba sijafanya kitu kingine chochote,
I've done nothing wrong. I deserve something from you.
kwamba ninahitaji kitu fulani, kwamba ninastahili kitu fulani kutoka kwako?
Or is it the message of I don't deserve anything?
Au tunahubiri habari ya sistahili kitu chochote,
I don't have any claim?
kwamba sina lawama yoyote,
Yeah. I can't say that anything belongs to me.
na kusema kwamba sidhani kama kila kitu ni cha kwangu mimi.
But my Father loves me.
Lakini baba yangu ananipenda.
And he has decided that I'm valuable.
Lakini yeye amechagua kwamba mimi ni mwenye thamani.
And he has called me to come home.
Na yeye ameniita kurudi nyumbani.
So don't stay in the foreign land.
Kwa hiyo usibaki katika nchi uliyokimbilia.
Don't live out there with the pigs.
Usikae huko na kukaa pamoja na nguruwe.
That was the worst thing that a Jewish boy could do.
Hivyo ndivyo ambavyo Wayahudi walichokuwa wanakifanya.
Is take care of the pigs.
Wao walikuwa wanaangalia nguruwe.
Because they regarded pigs as an unclean animal.
Kwa sababu wao walikuwa wanaangalia nguruwe kama wanyama wasiokuwa safi.
Amen? But yeah, he was hanging out with the pigs.
Lakini sasa kwa wakati huo huyu alikuwa amekaa huko na nguruwe.
I have hung out with some pigs in my life.
You?
I have spent time with pigs.
Kwa mimi pia nimekaa na nguruwe, kwamba nimekuwa nao nguruwe.
I don't mean the animal.
Na simaanishi kwamba wanyama,
I mean people.
namaanisha watu
They acted like pigs.
ambao watu wana matendo yao ni kama nguruwe.
Amen?
Jamani, amina.
People can be very ugly.
Watu wanaweza akawa namna hiyo.
It's true.
Ni kweli.
All right, let's deal with this. How are we going to live the new life out of us?
Je, tunawezaje kuishi maisha mapya? Tunawezaje kuishi maisha mapya sasa?
Step number 1.
Hatua ya kwanza, kuishi maisha mapya. Tunawezaje kuishi maisha mapya? Kwa maana ya kutoka ndani. Si tumetakaswa ndani tayari? Kwamba inabidi tuanze na kwa nje. Alisema kwamba ukitakasika ndani, ukisafisha ndani, nje kutakuwa safi. Sasa tunawezaje kuishi? Just a second, I just clarify some stuff.
These are 6 things that will help you live the new life.
Kwa hiyo kuna vitu sita ambavyo vitakusaidia kuishi katika maisha yako.
They won't give you the new life.
Kwa hiyo havitakupa maisha mapya, unapokea hivyo kwa njia ya imani.
You receive that by faith. But this is how you live the new life.
Lakini hivyo ndivyo ambavyo unaishi maisha.
Amen? Essentially, it's by faith.
Lakini nasisitiza tena, kwa imani.
Step number 1.
Hatua ya kwanza,
Know that you're dead.
fahamu kwamba umekufa,
That your old life is dead.
kwamba maisha yako ya kwanza yameshakufa.
Reckon your old life dead.
Tambua kwamba maisha yako tayari yameshakufa.
Galatians 2:20.
Wagalatia sura ya 2:20,
I have been crucified with Christ.
kwamba mimi nilisulubishwa pamoja na Kristo, sio mimi ninayeishi tena, bali Kristo ndani yangu.
It's no longer I who live, it's Christ who lives in me. This is the first thing to know.
Hilo ndio jambo la kwanza kufahamu.
This is the starting point.
Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza,
For every disciple that's going to walk the new life,
kwamba kila wanafunzi ambao ataenda kutembea katika maisha yako,
we have to tell them that the old life is dead.
ni lazima tuwaambie wanafunzi kwamba maisha ya kale yamepita,
The person they used to be no longer exists.
kwamba yule mtu ambaye unamfahamu wewe hayupo tena, tayari ameshakufa pamoja na Kristo.
He was put to death with Jesus. They need to exercise their faith.
Ni lazima sasa waanze kufanyia mazoezi imani zao.
When the old life says, I'm still alive,
Kwa hiyo sasa maisha ya zamani, naposema kwamba mimi niko hai,
you say, you're a liar, you're dead.
ni lazima uambie sasa hayo maisha ya zamani kwamba wewe ni muongo, umeshakufa.
You are fully dead.
Wewe umekufa kabisa.
You'll never be able to be alive again because you died in Jesus' death.
Wewe hauwezi tena kuwa hai kwa sababu ulikufa katika Kristo Yesu.
You are gone forever.
Wewe umeenda milele.
You have no power over me.
Hauna nguvu juu yangu.
Amen?
Amina.
This is part of the lordship of Jesus.
Say it again.
This is part of Jesus being Lord.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu ya Yesu kuwa Bwana.
Amen? When somebody comes to Jesus in Romans 10, verse 9 and 10,
Katika Warumi 10:9-10,
when you believe in your heart that God raised Jesus from the dead,
kwamba ukiamini ndani ya moyo wako kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, na ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana,
and you confess with your mouth that Jesus is Lord, you are saved.
wewe utaokoka.
Amen? With the heart man believes to righteousness,
Jamani, amina. Kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
and with the mouth he makes confession to salvation.
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amen.
Jamani, amina.
So, what are we confessing?
Je, tunakiri nini sasa?
Jesus is Lord.
Kwamba Yesu ni Bwana.
My past is not Lord.
Kwamba maisha ya zamani sio Bwana.
The things that have gone wrong in my life are not Lord.
Vitu ambavyo vilienda vibaya katika maisha yangu sio bwana zangu.
They do not rule over my life.
Kwamba hayaongozi maisha yangu.
They don't have authority over my life.
Hayana mamlaka katika maisha yangu.
The things that I did wrong don't have authority over my life.
Vitu ambavyo nilikosea zamani havina mamlaka katika maisha yangu.
The things that people did to me,
Vitu ambavyo watu walifanya kwangu, vitu ambavyo walifanya wakaniumiza, hivi vitu haviendeshi maisha yangu.
the things that they did to hurt me, these don't rule over my life anymore. Sickness doesn't rule over my life.
Magonjwa hayaendeshi maisha yangu.
Mental disorders don't rule over my life.
Ufahamu usiokuwa mzuri hauongozi maisha yangu.
Jesus is Lord.
Lakini Yesu ni Bwana.
Sin is not Lord, Jesus is Lord.
Kwa hiyo dhambi sio Bwana, lakini Yesu ni Bwana.
All the damage that was done to me is not Lord, Jesus is Lord.
Vitu vibaya vyote vilivyotokea sio bwana zangu, lakini Yesu ni Bwana.
Amen?
Jamani, amina.
This will preach.
Kwa hiyo hiyo ndiyo kuhubiri.
Yeah, you can preach this.
Kwa hiyo unaweza kuhubiri hili.
That's what people mean when they come and confess Jesus is Lord.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo inamaanisha watu wanapokuja na kumkiri Yesu kama Bwana, kwamba sio kushindwa kwangu, sio kila kitu ambacho kilienda vibaya zamani, sio vitu ambavyo havikufanya ama havikufanywa pamoja na mimi ambao nitakiwa kufanya.
Not my failure, not the things that went wrong, not the stuff that was never done for me and should have been done for me. None of those things is Lord over my life.
Hivyo vitu havijalishi kabisa kwangu na sio Bwana wangu.
Not the things I did, not the things other people did.
Sio vitu ambavyo mimi nimefanya, sio vitu ambavyo watu wengine wamefanya.
None of those things.
Hakuna hata kimoja kati ya hivyo.
Jesus Christ is Lord.
Yesu Kristo ni Bwana.
Amen. That's what saves you.
Hicho ndio kinachokuokoa.
That's the expression of your faith.
Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kukuza imani yako.
But that doesn't only save you, that also helps you walk out your salvation.
Kwa hiyo sio tu kukuokoa, na hiyo itakusaidia wewe kuendelea kutembea katika wokovu.
Amen? It's helping you walk it out.
Jamani, amina. Itakusaidia wewe kuendelea
You're expressing it. You know that you're dead with Him.
unapoendelea kutambua, unapoendelea kutangaza kwamba ulikufa,
Dead with Him means those things do not have authority over your life.
ni lazima uendelee kukiri kwamba hayo mambo hayana mamlaka tena kwako.
Amen. The next one is the new nature inside of you is working power in you.
Kwa hiyo asili mpya ndani mwako inatembea kwa nguvu. The new nature in you is working in power.
Is working power out of you, yes. The power of God is flowing out of
Kwa hiyo asili mpya ndiyo inayoashiria nguvu ndani mwako. Asili mpya ndiyo inayoashiria nguvu ndani mwako. Asili mpya ndani mwako ndiyo inayoashiria nguvu.
you. You have Christ living inside of you.
Kwa sababu unaye Kristo anayeishi ndani mwako.
That new nature is coming out of you.
Kwa sababu hiyo asili sasa inaanza kutoka ndani mwako.
Ni jambo la pili au?
Is the second thing, right?
This is the second thing. Yeah, second thing. Number two.
Jambo la pili. Jamani, au saa moja limeshaisha?
The new nature. The power of the new nature.
Eh?
Asili mpya inaachilia nguvu ndani yako.
Asante mama, Mungu akubariki.
Amina.
Mungu akubariki sana. I was just repeating the translation for this second thing.
Just repeating. Okay. The confirmation, okay.
Some, yes, some they have not right yet. Mama, kumbe wewe tuko sambamba eh? Mungu akubariki. Akuongezee mtoto mwingine. Hem, kazaneni. Na wewe ongeza mwingine.
Macho nimesahau cha kuandika tena.
Asili mpya inaachilia nguvu ndani mwako. The new nature release power in you.
I want to read the Gospel of Mark chapter 9, verse 1 through verse 3.
9:1-3 Marko. 9:1-3 Marko. 9:1-3 Marko. 9:1-3 Marko. Marko sura ya 9 1 mpaka 3. 9:1-3 Marko. Marko 9:1 hadi 3. Okay. Maandiko yanasema kitabu cha Marko, Injili ya Marko 9:1-3 inasema, akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. 2 inasema, hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, Tatu, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi dobi duniani kufanya meupe. Done.
What happened?
Kitu gani kilitokea hapa?
Jesus said there are people standing here who won't die till they see the kingdom of God.
Yesu anasema kuna watu miongoni hapa hawatakufa mpaka watakapoona ufalme wa Mungu umekuja.
6 days later,
Alafu anasema baada ya siku 6
he takes them up on the mountain.
akawachukua wanafunzi watatu akaenda nao mlimani.
Peter, James, and John.
Akawachukua Petro, Yohana na nani?
Okay?
Na Yakobo.
It's always Peter, James, and John.
Mara zote aliwachukua hao.
Peter, James, and John. You can think the other disciples must have started getting upset. Why is it always Peter, James, and John?
Unaweza kufikiria kwamba namna gani wanafunzi wanaanza kusikia hasira ama wivu kwamba kwa nini mara zote ni Petro, Yohana, Yakobo, Petro, Yohana, Yakobo, Petro, Yohana, Yakobo.
Why not somebody else?
Kwa nini sio watu wengine? Ongea kwa sauti sasa baba. Au ulikuwa unamnong'oneza mama?
Kwamba labda walikuwa na mambo yao.
Maybe they have their own thing, dealing with their own thing.
They're having their own thing? They must have thought so.
Pengine
Yeah, they had an argument over who was the greatest.
Walikuwa na bishana wakitafuta nani ni mkubwa juu yao. Kuna muda.
Peter, James, John.
Petro, Yohana, Yakobo.
They're having the James and John are brothers.
Yakobo na John and yes, Yakobo na Yohana walikuwa ni ndugu wale.
And then there's Peter.
And Peter too, right?
And Peter.
Na Petro.
So why are some of the disciples
So all of them there was brothers.
Peter, Peter, James, John? No, Peter wasn't their brother.
Petro hakuwa kaka ndugu.
Peter was Andrew's brother.
Alikuwa ni kaka wake na Andrea.
But Andrew wasn't part of the three.
Petro. Lakini hakuwa miongoni, huyu Andrea hakuwa miongoni mwa wale watatu. Kwa hiyo walikuwa ndugu ni Yakobo na Yohana. Jamani, hapo imefahamika eh?
James and John,
Kwa hiyo Yakobo na Yohana
they wanted to call fire down from heaven
walikuwa wanataka kuita moto kutoka mbinguni
and burn up the Samaritans who didn't want to listen to Jesus.
na kuwachoma wale wa Samaria ambao walikuwa hawataki kumsikiliza Yesu.
They're so confident.
Walikuwa na ujasiri.
They said, Jesus, do you want us to call fire down from heaven?
Wakamwambia Yesu, je, unataka sisi tuite moto hapa?
We realize you're too nice. We realize, Jesus, you're too nice.
Say that again. Na tumegundua kwamba wewe ni mpole sana.
But if you want us to call fire down from heaven and burn them up, we'll do it.
Lakini kama unataka sisi tuite moto na kuwachoma hawa Wasamaria, tutafanya hivyo.
And what did Jesus say?
Yesu akasemaje?
You don't know what spirit you are of.
Akasema hamjui nyinyi roho gani mlionayo.
The Son of Man did not come to destroy men's lives, but to save them.
Lakini mwana wa Adamu hakuja kuteketeza, hakuja kuangamiza, bali kuokoa.
These men, they didn't understand.
Hawa watu hawakufahamu.
What about Peter?
Je, Petro
These are tough guys.
alikuwa ni mtu shupavu.
Huh? You remember when they come to arrest Jesus?
Unajua pale walipokuja kumkamata Yesu, akachukua upanga wake.
Peter takes his sword. He cuts Malchus' ear off.
Akakata sikio.
He wasn't aiming at his ear.
Say it again.
He wasn't aiming to cut his ear.
Lakini lengo lake lilikuwa sio kukata sikio, alikuwa anataka kukata kichwa.
He wanted to cut his head off. He missed.
Lakini akakosea.
So he just cut his ear off.
Kwa hiyo akakata sikio tu badala ya kichwa.
Yeah. These are the people who are hanging around with Jesus.
Na hao ndio watu ambao walikuwa wako karibu na Yesu.
They want to burn people and they want to kill people.
Wanataka kuchoma watu, wanataka kuua watu.
What kind of a group of people is that?
Aina gani hawa watu walikuwa?
Huh? And when Peter cuts Malchus' ear off,
Kwa hiyo alipomkata sasa yule jamaa sikio, tunajua jina lake.
we know his name. The reason why we know his name is because he got saved.
Kwa sababu ya sisi kujua kwamba jina lake ni kwa sababu aliokoka.
In the New Testament, if the name of the person is mentioned, they became believers.
Kwa sababu kwenye Agano Jipya sheria ama sababu ya watu kutajwa majina mle ni kwa sababu waliokoka.
You know the man who carried the cross?
Unajua mtu ambaye alibeba ule msalaba wa Yesu
He was a good African.
alikuwa ni Mwafrika mzuri tu.
Yeah, his name's Simon of Cyrene.
Alikuwa Simoni yule.
Cyrene is part of Libya.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye anatoka sehemu ya Libya.
Good African man carried that cross for Jesus.
Kwa hiyo alikuwa ni Mwafrika mzuri ambaye alibeba ule msalaba.
All the great theologians of the first 3 centuries
Kwa hiyo kwenye karne ya tatu wale wanatheolojia wazuri sana walikuwa ni Waafrika.
are all Africans. They're all either in Egypt, in
Wengine walikuwa wanatoka kule Misri, wakina Alexandra huo.
Alexandria, or they're in Tunisia,
Wengine walitokea Tunisia,
and they're all in those cities.
kutoka katika hiyo miji huko.
They would have looked like you.
Walikuwa say it again.
They would have looked just like you.
Pengine walikuwa wanaonekana kama wewe.
Yeah? Amen? So when people say, oh, this Christianity, it's a white religion.
Na wengine wanasema kama huu Kristo ni wa watu weupe.
No.
Hapana.
Africans were writing theology.
Waafrika walikuwa wanaandika theolojia.
When my ancestors were barbarians in the forest.
You are?
My ancestors were just barbarians. They were savages living in the forest.
Kwa hiyo walikuwa wanaishi, sijui ni nani, I don't know. Far sister. What is that?
You don't have a word for savage.
I'm finding it in Swahili.
It means a terrible, culturally backward person living in the forest.
Kwa hiyo jamani, huyo alikuwa na ndugu. Sema kwa sauti sasa.
Wale ancestors ni kama sana maanisha wale wazee wa zamani wale waliokuwa wakiishi katika mpango, katika mapori. Anatoa mfano yeye kwamba wale ancestors, wale wazee ambao waliishi katika mapori, hawakuishi katika nyumba.
My people were worshiping trees.
Jamani, mimi nilikuwa nishamfahamu, nilikuwa natafuta Kiswahili kizuri cha kuzungumza ili kifahamu.
The people that look like me were worship.
Anayewazungumzia hawa walikuwa ni ndugu zake, sio watu tu.
The Mzungus were worshiping trees,
Kwa sababu moja ya ndugu zao hawa walikuwa wanaabudu miti wa zamani hao wa kale, kama ambavyo amesema Yohana.
while the North Africans were writing the theology that we are preaching now.
Lakini Waafrika wao walikuwa wanaandika theolojia. Kwa unaweza kuona uelewa wa hao watu wa tofauti, kwamba hao walikuwa wanaandika theolojia kwa kutumia akili, wakati wengine hao wengine walikuwa wanaabudu masanamu, kwa mfano miti na vitu vingine kama hivyo.
Saint Augustine,
Saint Agostino, who is he?
Tertullian,
What is that?
Saint Cyril of Alexandria.
Hao ndo majina yao hao Africans, right?
These are all Africans.
Hao wote walikuwa ni Waafrika ambao wametajwa hapo jamani, sio Kiingereza, majina ya watu hayo.
Yeah.
Nisije nikayarudia nikayakosea mimi mwenyewe.
They're all Africans. Don't let anybody, they're from the first century.
Hao ilikuwa katika karne ya kwanza.
The first century.
Karne ya kwanza. Jamani, simjipigie makofi wa Afrika, mna akili.
Yeah, hallelujah. Amen.
Ndio.
Yeah, from the first century.
Karne ya kwanza jamani, wa Afrika wanaandika theolojia.
Yeah, it came all the way down in the first century to Ethiopia.
Katika karne ya kwanza wakaja mpaka Ethiopia.
Queen Candace is in the Bible from Ethiopia.
Queen Candace huyo imeandikwa katika Biblia
There's the Ethiopian eunuch reading the scroll of Isaiah chapter 53.
katika kitabu cha ni
Yule towashi aliyekuwa anaendesha kigari, sasa baadaye akawa amesoma na
nimeshamfahamu alikutana na nabii na nakumbuka kuna towashi mmoja alikutana na Filipo. Sasa nimeambiwa I get it.
He gets saved.
Jamani, Waafrika wanaandika theolojia
Yeah, it came all the way down in the first century to Ethiopia.
katika karne ya kwanza wakaja mpaka Ethiopia.
Queen Candace is in the Bible from Ethiopia.
Queen Candace huyo imeandikwa katika Biblia
There's the Ethiopian eunuch reading the scroll of Isaiah chapter 53.
katika kitabu cha ni
yule towashi.
Saved in the first century.
aliokoka katika karne ya kwanza.
The longest standing Christian nation in human history is here in Africa.
Kwa hiyo Wakristo wengi waliosimama katika historia ya wanadamu ni hapa Afrika,
It's Ethiopia.
ni pale Ethiopia.
Amen? So don't let anybody tell you that it's the Mzungu religion,
Kwa hiyo asikwambie mtu yeyote kwamba hii dini ni dini ya kizungu.
because we were worshiping the clouds
Kwa sababu tulikuwa tunaabudu mawingu, upepo,
and the wind and the lightning and the trees.
jua, miti.
We didn't even know about God.
Hatukujua hata kwa habari ya Mungu.
Amen?
Jamani, amina.
All of that happened during that time.
Hayo mambo yote yalitokea wakati huo.
It was only in the 6th century
Lakini mpaka pale ilipofika karne ya 6
that my people got saved.
watu wangu ndio wakaanza kuokoka.
They lived in the central part of Europe.
Wakawa wanaishi katikati ya Uingereza. Jamani, bara la Ulaya hilo, eh?
It's the first time that it started happening.
Kwa mara ya kwanza sasa wokovu unaanza kuingia bara la Ulaya.
Amen.
Jamani, amina.
Simon of Cyrene,
Huyo Simon sasa mwenyewe,
the man who carried the cross,
mtu ambaye alikuwa amebeba msalaba, yeye alikuwa ni Mwafrika.
he was an African. Amen. Jesus, when he was a baby,
Yesu alipokuwa bado mtoto, alikuja Misri
he came to Egypt and lived there for 2 years.
na akaishi pale miaka 2.
Jesus spent time in Africa.
Yeye pia alitumia muda wake au alikaa hapa Afrika.
It was the only other continent he visited beside the one that he was born in.
Hakuna tena sehemu nyingine, bara lingine ambalo alikuja akakaa tofauti na ile sehemu ambayo alizaliwa yeye.
God has always had big plans for Africa.
Unajua mara zote Mungu ana mpango mkubwa na Afrika.
In 2050,
2050.
Amen. Africa will be the continent with the most people on it. Asia will no longer be the most populous continent.
So the Africa will be a popular.
Africa will have more people than any other continent.
Kwa itakapofika mwaka 2050 Afrika itakuwa ni bara lenye watu wengi kuliko bara jingine lolote.
More Africans than Chinese and Indians together.
Most people Africans, they are in Chinese.
No, there will be more Africans than if we took all the Chinese and all the Indians and put them together.
Kutakuwa kuna watu wengi zaidi ya ukiwachukua watu kutoka China na ukiwaunganisha kutoka India, bara la Asia huko ukaweka pamoja. Lakini bado Afrika watakuwa wengi kuliko hao.
You know what that means?
Je, unajua hiyo inamaanisha nini?
We are living in the greatest days of opportunity to win
Kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho yenye nafasi kubwa zaidi ya kuwapata watu wengi zaidi ambavyo tunaweza tukafikiria.
more people than we could ever have thought. And most of those people are young people.
Na zaidi ya hao watu ni vijana wadogo.
Amen. They're all young people. People need to be reached for the Lord Jesus.
Watu wanatakiwa kufikiwa na Bwana Yesu.
We say God loves Africa.
Kwamba Mungu anaipenda Afrika.
God loves Africans.
Mungu anawapenda Waafrika.
That's why he made so many of them.
Ndio maana amewaumba wengi.
Amen. He loves us.
Anatupenda.
Hallelujah. So don't let anybody tell you it's the Mzungu religion.
Kwa hiyo hamna mtu yeyote asikwambie kwamba hii ilikuwa ni dini ya wazungu.
You tell them we were writing the theology
Mwambie sisi ndio tumeandika theolojia
when the Mzungus were still worshiping trees.
wakati wazungu walipokuwa wakiabudu miti.
Amen. All right. I don't know why I went on that.
Sijajua kwa nini nimefikia huko.
So Jesus went up the mountain.
Kwa hiyo Yesu akaenda mlimani.
And it says he was transfigured in front of them.
Say it again.
He was transfigured. You have to Okay.
Kwa hiyo I get it. Akabadilika alipokuwa pamoja nao alipoenda mlimani.
The glory that was inside him
Utukufu ambao ulikuwa ndani
started shining out.
ukaanza kutoka nje.
And it changed the color of his clothes.
Alafu ukabadilisha rangi ya vazi.
Started shining out of him.
Ukaanza kutoka nje.
And his disciples saw it.
Ukaanza kung'ara.
That is the nature of God on the inside starting to shine out of him.
Hiyo ndiyo asili ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ikaanza kung'aa mpaka nje.
Amen?
Amina.
That word transfigured
Kwa hiyo hivyo ndivyo badiliko ambalo lilivyokuwa linatokea.
is used in Romans chapter 12 verse 2.
12:2 Warumi.
Chapter 12 verse 2. Same word used as here in Mark chapter 9.
Ni neno lile lile ambalo linatumika, ambalo limetumika hapa kwenye Marko sura ya 9.
The verse that says that he was transfigured before them.
Ambayo inazungumza kwa habari akabadilika.
That word transfigured is used again in Romans chapter 12 verse 2.
Inatumika neno hilo hilo ambalo limetumika kwenye Warumi 12 mstari wa 2.
Everybody at Romans chapter 12 verse 2?
Kila mmoja yupo kwenye Warumi 12:2. Yes.
Go ahead and read it for us.
Tusome 12:2 nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe Kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. It says, don't be conformed.
Anasema wala msifuatishe.
Conformed means from the outside in.
Maana yake kufuatisha, maana yake ni kuona kitu kutoka nje kukileta ndani.
But be transformed.
Lakini anasema mbadilishwe.
That means from the inside out.
Unaposema neno kubadilishwa, maana yake ni kutoka ndani kwenda nje.
The word that says transformed
Kwa hiyo neno ambalo limezungumzwa kwa habari ya kubadilishwa hapa
is the same word used in Mark chapter 9 where it says he was transfigured.
ndio neno hilo hilo ambalo limetumika kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 pale.
So what is Paul telling us?
Je, Paulo alikuwa anatuambia nini?
What's inside of us
Kwamba kitu ambacho kiko ndani mwetu kinaweza kutoka nje
can come out of us if our mind is renewed.
Kwa hiyo kama nia zetu zimebadilishwa.
Amen? So the renewing of my mind is the way that I start living this life.
Kwa hiyo namna ya kubadilishwa nia zetu ndivyo ambavyo maisha yetu yataendelea kuishi.
If my mind is renewed,
Kwa hiyo kama nia zetu zitakuwa zimebadilishwa,
I can present my body as a living sacrifice.
ninaweza nikautoa mwili wangu ikiwa kama dhabihu iliyo hai.
If my mind is not renewed,
Lakini kama nia yangu bado haijabadilishwa, maana yake siwezi kutoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai kama sadaka.
then I can't present my body as a living sacrifice. You cannot live the new life with an old head.
Kwa hiyo huwezi ukaishi maisha mapya katika kichwa cha zamani ama katika akili ya zamani.
Amen? So you need to have your mind changed.
Lazima kwanza akili yako ibadilishwe, nia yako ibadilishwe.
You have to think differently.
Lazima uanze kufikiria tofauti.
So this is what we're speaking about here.
Hiyo ndiyo kitu ambacho tunazungumza.
When we were young, young boys, we were very naughty.
Tulipokuwa vijana wadogo, what is naughty?
We were bad.
Tulipokuwa vijana wadogo tulikuwa watu wabaya.
We used to take a bottle of Coke
Tulikuwa tunachukua chupa za Coke
and without our friends knowing,
bila marafiki zetu kufahamu, tunazitikisa.
we would shake the bottle. And then when it settled down,
Halafu ikishatulia tunawapa wafungue.
we give it to them to open. Because if you shake the bottle,
Kwa sababu kama ukitikisa ile chupa,
you don't have anything happen,
hakuna kitu chochote kinachotokea.
but everything inside is getting ready to explode.
Lakini kila kitu ndani kinakuwa kiko tayari kwa ajili ya kufuka.
And we say, would you like a Coke?
Alafu namuuliza unataka Coke?
I say, yeah.
Anasema ndio.
And then they'd open the bottle.
Alafu ukimpa akafungua ile chupa, alafu tunakuwa tunaangalia.
And we'd all be watching. And as they opened it,
Anapofungua tu inaruka, inafurika yote.
all over. And we'd laugh.
Alafu tunaanza kucheka.
You see, your life is like the Coke bottle.
Anasema kwa hiyo maisha yako yalikuwa kama Coca-Cola.
But you've got the lid on the top.
Lakini sasa hivi unacho kitu juu yako
And it's not letting the contents out.
ambacho hakizuii kile kitu kutoka.
Amen?
Jamani, amina.
But if you get rid of the lid,
Lakini kama ukiwa na hichi kizibo,
a unrenewed mind is the lid on the life of God.
kwa hiyo kubadilishwa upya nia zenu maana yake ni kama kifuniko ambao tayari kinakuwa kipo chini ya msukumo, kwamba kinataka kutoka nje,
It's under pressure. It wants to come out. But there's a lid on top.
lakini tayari kipo kitu juu yake.
We want to let it out. Amen?
Jamani, amina.
So the mind needs to be renewed.
Kwa hiyo nia zetu ni lazima zibadilishwe.
How does the mind get renewed?
Sasa nia zetu zinabadilishwa vipi?
Jesus said, if you abide in my word, you're truly disciples of mine.
Kwa sababu Yesu anasema mkiendelea kubaki katika neno langu nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
And you will know the truth.
Na mtaijua kweli.
And the truth will set you free.
Na kweli itawaweka huru.
Amen? It's going to let it out.
Jamani, amina.
It's going to let it out.
Kwa hiyo hii itafanya hivi vitu vianze kutiririka.
When Jesus calls Lazarus to come out of the grave,
Unajua Yesu alipokuwa anamuita Lazaro kutoka katika kaburi, akamwambia Lazaro toka huko nje.
he said, Lazarus, come forth. It's a good thing he said Lazarus.
Na the good thing he said Lazarus.
It was a good thing he said Lazarus.
Unajua ni jambo jema kwamba alimuita kwa jina lake.
Because if he had just said, come forth,
Kama angemwambia tu toka nje,
everybody would have come out of their graves.
kila mmoja angetoka kwenye makaburi.
There would have been everybody all over the place.
Kwa hiyo ingekuwa kila mmoja sehemu zote, makaburi yote wangetoka kwa sababu ameshaita toka huko nje.
But Jesus was very specific.
Lakini Yesu alikuwa maalum sana, yani alitaja kitu fulani maalum.
He said, Lazarus, come forth.
Akamwambia Lazaro, njoo huku nje.
And he was dead.
Na alikuwa amekufa, lakini alimsikia Mungu na alitii.
But he heard God. And he obeyed. Dead men can obey.
Mtu aliyekufa anaweza kutii.
Amen? When you heard God, when you were dead, you obeyed.
Kwa hiyo kama ukiwa umekufa alafu ukamsikia Mungu unamtii.
You were dead in your trespasses and sins.
Wewe ulikuwa umekufa katika njia zako za zamani na dhambi.
You were smelling bad.
Ulikuwa unanuka sana.
Amen?
Uyanuka. You were smelling bad.
Ulikuwa unanuka vibaya.
And so Lazarus came out.
Kwa hiyo Lazaro akatoka.
He's bound head to foot.
Alikuwa amefungwa manake ile sanda.
There he is.
Kwa hiyo akawa ametoka yuko nje pale.
He's not dead anymore.
Kwa hiyo hajafa tena, sio mfu.
He doesn't stink anymore.
Kwa hiyo hanuki tena.
But he can't walk.
Lakini hawezi kutembea kwa sababu amefungwa.
Amen. So what does Jesus say?
Kwa hiyo Yesu akasema nini?
Unbind him.
Akasema hebu mfungueni alafu mwacheni aende.
And let him go. And that's what God says to you
Na ndivyo ambavyo Mungu anasema kwako kuhusiana na habari ya maisha mapya.
concerning the new life. Get rid of the clothes that were part of death.
Hebu toka, jifungue kwenye hiyo nguo ambayo ilikuwa umejifunga wakati wa kufa kwako.
Strip them off and let him go.
Iache itoke hiyo nguo uende.
Amen. Unbind him and let him go.
Kwa hiyo ifungue na wache iende.
Take the cap off.
Hebu toa hicho kizibo.
Let what is inside start coming out.
Acha kitu ambacho kiko ndani kitoke nje.
Amen.
Amani, amina.
Hallelujah. You're made alive. Let's go for the next one.
Hebu tuangalie, tupige hatua nyingine tena.
Number 3.
Jambo la tatu.
We've already mentioned it.
Tumeshalitaja.
Is knowing, letting the word of God dwell in you.
Say it again.
It's letting the word of God. It's abiding in the word of God.
Kaa katika neno la Mungu.
We've already looked at it. It's found there in the Gospel of John chapter 8 and verse 32.
8:32 Yohana, tulishaangalia 8:32 Yohana.
If you abide in my word,
Kwamba kama mkidumu katika neno langu, nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
you are truly my disciples.
8:32 Yohana.
This is proof that you're a disciple.
Huu ndio ukweli
You're abiding in the word.
kwamba mmekaa katika neno langu.
Jesus said, if you abide in the word,
Yesu anasema kama mkikaa katika neno langu, nyinyi mtajua kweli
you will know the truth, and the truth will set you
na ukweli utawaweka huru, sio?
free. In other words, you'll start showing who you are.
Kwa maana yake nyingine utaanza kuonyesha wewe ni nani.
You've been made brand new by the Spirit of God on the inside,
Kwa sababu umefanywa upya kwa Roho wa Bwana ndani mwenu,
but you're abiding in the truth.
lakini mnaendelea kukaa katika neno.
Amen. And then we've already talked about the renewing of your mind.
Lakini tumeshazungumza kwa habari ya kufanywa upya nia zetu.
Amen. The next one is looking at Jesus.
Inayofuatia ni kumwangalia Yesu.
Let's look at that closer.
Kumwangalia Yesu.
2 Corinthians chapter 3 verse 18.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Narudia tena, Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18, nayo maandiko yanasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji nitarudia tena, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
So just repeat the reference again because they didn't get it.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
Maana nimesema jambo la nne kufanya kumtazama nani?
Asante, barikiwe.
2 Corinthians.
Kumwangalia Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
So what does it say? We all with unveiled face.
Kwamba maandiko yanasema kwamba sisi sote kwa uso usiotiwa utaji.
What's the veil?
Utaji ni nini?
He tells us in this chapter, when everybody turns to the Lord, the veil is taken away.
Kwa hiyo hapa inasema katika hili andiko kwamba kila mtu anayemwangalia Yesu utaji unaondolewa.
The veil is what was in front of Moses' face.
Ni kitu, utaji ilikuwa ni kitu kipo ambacho kipo kwenye mbele ya uso wa Musa.
The veil is the law.
Na utaji huu maana yake ni ile sheria.
But we don't have a veiled face.
Lakini sisi hatuna utaji katika uso zetu.
We're not looking at who we are through the law.
Kwa sababu hatuangalii sisi ni wakina nani kwa kupitia sheria.
We're looking at it without a face, without a veil on our face.
Lakini tunaangalia pasipokuwa na utaji katika uso wetu.
Amen. And we're beholding in a mirror.
Kwa sababu ni kama vile kujiangalia kwenye kioo.
When you look into the mirror, what do you see?
Unapojiangalia kwenye kioo, unaona nini?
You see who you are.
Unajiona wewe jinsi ulivyo.
Amen?
Jamani, amina.
So when we look into this mirror,
Kwa hiyo tunapoangalia katika kioo, je, kioo ni nini?
what is the mirror?
The mirror is Jesus.
Kwa kioo ni Yesu.
He's showing us what he made us to be.
Kwa hiyo anatuonyesha namna ambavyo alitutengeneza.
Because we've been made like him.
Kwa sababu sisi tuliumbwa kama yeye.
So we're beholding in a mirror the glory of the Lord.
Kwa hiyo tunaangalia, tunabeba, tunajiangalia katika kioo cha utukufu wa Bwana.
We lost that glory.
Kwa hiyo kwa sababu tulipoteza utukufu, lakini ameurudisha tena kwetu.
But he's restored it to us. He's given it to us in the resurrection, the descent of the Father's glory.
Ametupa sisi katika ule ufufuko wake.
Amen.
Jamani, amina.
So we all with unveiled face beholding in a mirror the glory of the Lord.
Kwa hiyo tulikuwa sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana.
When we look in the mirror, we see the glory of God.
Kwa hiyo tunapojiangalia katika kioo tunaona utukufu wa Bwana.
We see ourselves.
Kwa sababu tunajiona sisi wenyewe.
In Jesus, we see what God has made us to be.
Katika Yesu tunajiona vile ambavyo Mungu alikuwa ametuumba tuwe.
And as we keep looking at that,
Na kama tunaendelea kujitazama sisi, sio kuangalia vitu ambavyo vimekosewa, sio kuangalia vitu ambavyo sio vikamilifu, sio kuangalia makosa ambayo tumeyafanya katika maisha yetu, kumwangalia Yesu vile vile ambavyo alikuwa ametutengeneza tuwe.
not looking at the things that went wrong, not looking at the stuff that's not perfect, not looking at the mess that was our life, looking at Jesus, saying that's what he made me to be. I have been made like him.
Mimi nimetengenezwa kuwa kama yeye.
What does it say?
Inasemaje hapa?
We are being changed,
Kwamba tayari tumebadilishwa.
transformed.
Tumebadilishwa.
The same word used of Jesus on the mountain in Mark chapter 9.
Ile neno ambalo lilitumika kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 ambayo tumelisoma, ile la kubadilishwa.
And the same word used in Romans chapter 12 verse 2.
Na ile ambayo imetumika kwenye kitabu cha Warumi 12:2, ile kule kubadilishwa.
We're being transformed into the same image.
Kwamba tumebadilishwa tufanane naye.
From glory
Kutoka kwenye utukufu hata utukufu.
to glory. We start where we finish.
Tumeanza pale tulipoishia.
We start from the glory of God.
Tumeanza katika utukufu wa Mungu.
We have the glory of God.
Tunao utukufu wa Mungu.
It lives inside of us.
Unaishi ndani mwetu.
We have been given the glory of God.
Tumepewa huu utukufu.
Everybody know that?
Jamani, kila mmoja anafahamu hili.
You know that scripture that says, it was for this that he called you through our gospel, that you may gain the glory.
Je, unafahamu ile andiko ambalo linasema kwa kupitia hilo mmeitwa nyinyi ili mpate kutembea katika utukufu?
You may gain the glory of our Lord Jesus Christ.
Ili mpate ule utukufu unaopatikana katika Yesu Kristo.
We who did not have it have now been given it.
Sisi tuliokuwa hatunao na sasa tumepewa.
Amen.
Jamani, amina.
What's the glory to glory?
Je, utukufu kwa utukufu ni nini?
It's glory on the inside,
Ni utukufu ambao uko ndani
now being seen on the outside.
na sasa unaanza kuonekana kwa nje.
The glory of the perfect life of Jesus
Kwa hiyo utukufu wa maisha makamilifu ya Yesu
now being lived through our lives.
unaanza kuishi sasa kupitia maisha yetu.
Amen.
Jamani, amina.
We're starting to show who we are.
Tunaanza kuonyesha sisi ni wakina nani.
We're living more and more like ourselves.
Tunaanza kuishi zaidi na zaidi kama ambavyo tulivyo.
That is our new selves, the ones that Jesus made us to be.
Kwamba huo ndio upya wetu ambapo Yesu ametuumbia kuwa.
So growing stronger in the Lord
Kwa hiyo kukua imara katika Bwana
means becoming more like we really are.
maana yake ni kuwa zaidi vile ambavyo kiuhalisia sisi ndo tulivyo baada ya kubadilishwa.
It means being faithful to the image of the one who made us on the inside.
Maana yake ni kuwa mwaminifu katika ile sura na picha ambayo Mungu aliiumbia ndani mwetu.
I'm living that faithful image.
Kwa hiyo ninaishi katika picha hiyo na ninaionyesha hiyo, kuangalia uso wa Yesu,
I'm demonstrating it. Amen? Looking at the face of Jesus, saying that's who God made me to be.
kwamba hivyo ndivyo ambavyo Mungu ameniumba mimi niwe.
Pure, holy, righteous, good, all that he is.
Mtakatifu, msafi, mtakatifu, mwenye haki, mwema na mambo yote ambavyo Mungu alivyo.
Amen.
Jamani, amina.
Hallelujah. The last one.
La mwisho, mangapi mmeshaandika? Manne. So you say there is a 6 things.
Yes. I'll repeat them when I'm done, because
Tutarudia tena, kuna mengine alikuwa na alishayataja nafikiri.
some of them have flowed over into others.
Umeona, kwa sababu kuna mengine ambayo yanaingiliana ya kwamba yalisha
I didn't make it clear because
sikuyafanya hivi kuweka uwazi kabisa, kwa sababu mengine yanajengana, yanajengea juu ya.
some of them build with each other. Okay, let me give them to you quickly.
Ngoja hebu niwape.
I'll do it now.
Nitafanya sasa hivi kwa mpangilio manake.
Number one, know that you're dead.
Jambo la kwanza, fahamu kwamba umekufa.
Number two,
Namba moja, fahamu kwamba umekufa.
Number two, you have the divine nature on the inside.
Namba mbili, unayo asili ndani mwako.
That divine nature is putting pressure to flow through you.
Hiyo asili ambayo inaashiria nguvu ndani mwako, nafikiri tuliitaja hiyo ya pili.
Number 3.
Asili ya kiungu. Divine nature.
Number 3.
Sasa sijui tu, okay, fine. Namba 3.
Number tatu. The Word of God. As we abide in it, we know the truth and it sets us free.
Tulihitaji kukaa katika neno la Mungu.
Number 4.
Namba 4.
The renewal of the mind.
Kufanywa upya nia zetu.
As our mind gets renewed, we're able to release the life of God.
Kwa pale ambapo nia zetu zitabadilishwa, tutakuwa tuna uwezo wa kuashiria maisha, uzima ule ndani mwetu.
Number 5.
Jambo la 5.
Constantly looking at Jesus,
Endelea kumtazama Yesu ama muangalie Yesu,
who is the mirror of my life.
yeye ambaye ndiye kioo cha maisha yangu.
And number 6,
Na namba 6,
we're going to look at number 6 right now.
sasa hivi sasa tunaenda kuangalia namba 6.
Number 6 has to do with your mouth.
Jamani, hapo tumeshaandika wote. Unataka kuuliza kitu?
Mimi sijaelewa hapana, anasema kufanya upya nia zetu kitabu gani? Kitabu.
Kwenye kufanya upya namba 4, kufanya upya nia zetu.
Jamani, mbona ametaja hapo? Hem, tusaidie. Tusaidie wewe.
Anasema mfanye upya kwa kugeuzwa
Nia zenu. Tulisoma Warumi 12:2.
Yes.
Lakini pia tulisoma na kingine pia. Tulisoma Marko 9. They are just repeating themselves because to renew our mind, the point number 4, to renew our mind, we mentioned the scriptures, so some they didn't write, so I just asking the colleagues to mention the scriptures so we can make a step.
Great.
Kwa hiyo, umepata eh?
Hii si ilikuwa jambo la pili na hii si la nne.
Hii ilikuwa jambo la
Ila anasema mengine yanaingiliana. Yes. Kwa hapa anajaribu kupanga kwa mtiririko.
Sawa, nishaelewa basi.
Yeah, the Coke bottle. The Coca-Cola bottle illustration for the renewing of the mind.
Umefahamu? Tukatoa mfano wa ile Coca wakati anatikisa, ukifungua mfuniko baada ya kutikisa inatokea nini? Kufanya upya nia zetu. Alikuwa anazungumzia hapo, si ndio hivyo?
And now the last one.
Jamani, la mwisho. Kwanza tupo sawa mpaka hapo? Abduli bado hana amani. Eh?
Niko sawa.
Uko sawa? Unajua uelewa tunatofautiana na kuna namna ya kukamata vitu. Kwa hiyo tusaidiane tu sisi kwa sisi. Jamani, amina.
Yes.
So it's Philemon chapter 1, only one chapter in Philemon, and verse 6.
Okay, so the point is number 6.
Yeah. Here we're going to read it now first, and then I'm going to give you the point.
Okay, the book of
Philemon.
Okay, Filemoni jamani.
Verse 6. Just one chapter.
Filemoni mstari wa 6, kwa sababu Filemoni ina sura moja. Filemoni mstari wa 6. Filemoni au Filemoni mstari wa 6 inasema, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
So Philemon verse 1, chapter 1, verse 6 says, I pray that the fellowship of your faith. That word fellowship means the expression of your faith.
Kwa hiyo kwenye Kiingereza yenyewe ina maana tofauti, nasema ninaomba kwamba ushirika wenu, ushirika maana yake ni kile kitu cha kuonekana, kile kitu cha nje maana yake.
It may become effective through the knowledge, acknowledging of every good thing which is in you in Christ Jesus.
Kwamba kifanye kazi katika ujuzi wote uliokuwa katika Kristo Yesu.
Now, the more modern translations simply say through the knowledge.
Na katika tafsiri nyingine inasema katika uelewa ama ufahamu.
But the Greek word is stronger than just knowing.
Lakini kwenye neno la Kigiriki lina maana kubwa zaidi tofauti na kufahamu tu ama kujua.
The word for knowing is just gnosis.
Ilikuwa inatamkwa neno kama gnosis kwenye Kigiriki.
But in Greek there's another part word added in front of it, epignosis.
Na kwenye Kigiriki yenyewe inasema epignosis.
So it means not just something that you know,
Na hii inasema sio tu kitu ambacho unakijua ama unakifahamu,
but it means you know it to the point where you speak it.
Kwamba unakifahamu kile kitu kiasi kwamba unaweza kukizungumza, yani unaweza kukielezea kwa maana nyingine, yani unakifahamu kitu kiasi kwamba unaweza ukasimama ukamuelezea mwingine.
It's not just knowledge, it's something you acknowledge.
Sio tu maarifa, lakini ni kile kitu ambacho kinatoka, yani kimejaa kwako ambacho unaweza ukakitoa.
So he says, I pray that the fellowship of your faith become effective through the acknowledging.
Kwa hiyo ushirika, ni maombi yangu kwamba ushirika mliokopo nao ufike mahali ya kwamba uonekane kwa watu wengine.
And what are we acknowledging?
Kwa je, tunaonyesha nini sasa?
Every good thing which is in us in Christ Jesus.
Kwamba vile vitu vyote ambavyo uko ndani mwetu katika Kristo Yesu.
See, we used to think that if we talked about everything bad that we'd ever done,
Kwa hiyo umeona tulikuwa tunafikiria kwamba tunazungumza mambo yote mabaya ambayo tulikuwa tunayafanya zamani
and how terrible we had been,
na namna ambayo tulikuwa wabaya,
that that would make us live better lives.
Hiyo ndio itakayotufanya sisi kuishi maisha bora zaidi.
Paul says, no.
Lakini hapana, Paulo
Your faith becomes effective
anasema imani yenu inakuwa bora zaidi ama inafanya kazi
through acknowledging every good thing which is in you in Christ Jesus.
kwa namna ya ufahamu na kuyatenda yale ambayo yapo miongoni mwenu katika ushirika ulio katika Kristo Yesu.
Amen? So some people say, well, I don't think there's anything good in me.
Na wengine wanasema, sifikiri kwamba kuna kitu kizuri ndani mwangu.
And I understand people keep saying that.
Na ninafahamu kwamba watu wanaendelea kusema hivyo.
But I want you to see what Paul says to the believers in the book of Romans.
Lakini nataka uangalie Paulo anasema nini kwa waamini kwenye kitabu cha Warumi.
In chapter 15, verse 14.
15:14. Warumi 15:14. 15:14. 15:14. Warumi 15:14. Ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema, mmejazwa elimu yote, tena mwaweza kuonyana.
Full of goodness.
Kwamba mmejawa
Filled with all knowledge.
na ufahamu wote na wema wote.
Are you full of goodness?
Je, umejawa na wema wote?
Paul's convinced that you are.
Tayari Paulo anasema kwamba ndiyo, umejawa na wema wote.
You need to be convinced that you're full of goodness.
Ni lazima nyinyi mpate ushawishi ama mfahamu kwamba umejawa na wema ndani mwako.
Doesn't Jesus live inside of you?
Je, Yesu haishi ndani mwako?
Isn't your body the temple of the Holy Spirit?
Je, mwili wako sio hekalu la Roho Mtakatifu?
Do you not have the Father who's living inside of you?
Je, una Baba ambaye anakaa ndani mwako?
If the Father, the Son, and the Holy Spirit live inside of you?
Je, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akae ndani mwako?
If the whole Godhead is living in you?
Je, kama Mungu mwenyewe anakaa ndani mwako?
How can you say there's nothing good in you?
Unawezaje kusema kwamba hakuna kitu chema kinachokaa ndani mwako?
You would have to say Christ lives in me.
Unatakiwa kusema kwamba Kristo anakaa ndani mwangu.
That's what the Christian says.
Hivyo ndivyo Wakristo wanasema.
If you are conscious, and if you are acknowledging every good thing which is in you,
Kwa hiyo kama unaendelea kukiri kila kitu chema ambacho kiko ndani mwako,
you make your faith life effective.
unafanya maisha yako ya imani yawe halisi zaidi, ama imani yako itende kazi unapoendelea kukiri hayo mambo.
So we've dealt with the pollution.
Kwa hiyo sasa tumemaliza kwenye habari ya uchafu wa dhambi hapo.
We dealt with the penalty, we've dealt with the power, we've dealt with the pollution.
Tulianza kwenye lile deni, lakini tukaenda kwenye nguvu ya dhambi, deni la dhambi, nguvu ya dhambi, na tumeenda kwenye uchafu ule wa dhambi, namna ambavyo sehemu zote hizo Yesu alipita na kuzima.
Do you have any questions?
Una swali lolote?
Doesn't matter how difficult the question is or how crazy it seems to you.
Swali lolote.
Ask the question. Don't sit there with the question. Ask the question.
Anza na swali tu, pointi ya 6 ni ipi au mmeshaambiwa?
You know, in other religions you're not allowed to, in other religions you're not allowed to question anything.
Au baba umeambiwa?
In Christianity you can question everything.
Uliza swali lolote.
God likes when we ask questions.
Mungu anapenda tunapouliza maswali.
Amen? Because when you start asking questions, we start getting answers.
Kwa sababu tunapoanza kuuliza maswali maana yake tunaanza kupata majibu.
Don't keep quiet.
Usinyamaze.
Everybody good?
Kila mmoja yuko sawa, sio?
Yes. Over in the corner.
Mimi sijaelewa pointi ya sita.
Hujaelewa, hujatajiwa.
Sijaelewa na sijajua ni ipi, maana nimesoma maandiko.
She said that she has not understand the point number 6.
She doesn't?
Yes.
Okay. Let me put it in better words so I can communicate it.
Ngoja nijaribu kuweka katika namna iliyokuwa bora zaidi.
So what is it that you are talking to yourself about all the time?
Je, ni kitu gani ambacho unajizungumzia mwenyewe mara zote? Yaani unatamka juu ya maisha yako.
You see, you have this conversation that's going on inside of you.
Kwa sababu mara zote unakuwa una kile kitu ambacho unajisemesha we mwenyewe ndani mwako.
Even when people are talking, you have this conversation.
Hata kama watu wakiwa wanazungumza bado wakati mwingine unaweza kuwa unasikia kuna mawasiliano fulani unajizungumzisha we mwenyewe ndani.
Sometimes when you have the person talking, the conversation you are having is, I don't believe that.
Na unashangaa watu wakawa wanazungumza kitu fulani, lakini ndani mwako unasikia mwenyewe unasema, hili siamini.
That sounds too good.
Kwamba pengine nasema inaonekana ni jema sana.
That can't be referring to me.
Pengine inawezekana hii haihusiani na mimi.
I'm not like that.
Au mimi sivyo vile ambavyo wanavyosema.
Amen? Does it happen?
Je, hivyo huwa inatokea kwenye maisha yako?
When you're standing and worshiping God,
Kwamba unasimama na kumwabudu Mungu,
what can the words start saying to you?
Je, maneno gani yanaanza kupita na kusema juu yako?
You're a failure.
Kwamba wewe umeshindwa.
You've done wrong.
Umefanya mambo mabaya.
Your life's a mess.
Maisha yako ni mabaya.
God's not going to listen to you.
Mungu hawezi kukusikiliza wewe.
God's not going to listen to you.
Mungu hawezi kukusikiliza wewe.
Isn't that what happens?
Je, hivyo ndivyo inavyotokea wakati mwingine kwako?
Do you just listen to that?
Je, unayasikiliza hayo maneno?
Or do you speak back?
Au unayajibu hayo maneno?
I'm the righteousness of God in Christ.
Kwamba nina haki, mimi nimehesabiwa mwenye haki katika Kristo Yesu.
Jesus Christ lives in me.
Yesu Kristo anaishi ndani mwangu.
I'm made clean through the sacrifice of Jesus.
Nimefanywa ama nimetakaswa katika Kristo Yesu, katika kafara ya Yesu Kristo.
By one offering he has forever perfected those who have been sanctified.
Kwamba kama ambavyo sadaka moja imefanya ukamilifu kwa mara zote.
I have all things in Christ.
Ninacho kila kitu katika Kristo.
I'm being transformed into the same image.
Nimebadilishwa kufanana vile vile na yeye.
From glory to glory.
Katika utukufu hata utukufu.
There's glory in me.
Na kuna utukufu ndani mwangu ambao unatoka nje.
It's coming out of me. You are confessing.
Kwamba unaendelea kukiri. Kwa hiyo ni kukiri.
Not just knowing, but you're speaking what you know.
Sio tu kwa kujua, lakini kutamka kile kitu ambacho unakijua.
You're giving voice to what you know.
Kwa hiyo unatamka kwa sauti kwa kile kitu ambacho wewe unakifahamu.
Not necessarily out loud,
Sio lazima iwe kwa sauti kubwa, kwa makelele, lakini ndani ya moyo wako
but inside you. You're saying, I'm dead with Jesus.
unasema kwamba nimekufa pamoja na Kristo.
When he died, I died.
Kama alipokufa na mimi nilikufa.
My old life is gone.
Maisha ya kale yamepita.
My past is not Lord over my life.
Yaliyopita sio Bwana wa maisha yangu.
Jesus Christ is Lord.
Yesu ni Bwana.
Amen?
Jamani, amina.
And that's what the point number 6 is. I'm saying something. I'm confessing with my mouth.
Kwa hiyo hiyo ndiyo pointi ya sita, kukiri kwa kinywa chako.
I'm speaking the truth.
Kukiri ukweli.
That word that's translated simply as knowledge means to acknowledge.
Kwa hiyo kama ambavyo ilikuwa imetafsiriwa kutoka katika ufahamu kwenda katika kufahamika, kueleweka. Yaani sio haitaishi tu kuelewa na kufahamu, lakini lazima ukikiri na kifahamike ama kueleweka kile kitu ambacho wewe unaamini. Jamani, amina.